Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Msanii wa mziki Rich Mavoko ambaye hivi karibuni aliwashtua mashabiki wake katika mitandao baada ya kujaribu kuitabiria kifo yake, ameeleza sababu ya kufanya hivyo. Katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii Instagram, Mavoko aliandika maneno mafupi yaliyoambatana na picha ikimuonyesha amejinamia kama unavyotazama kwenye skrini yako. Ni siku ya mwisho ya maisha yangu iliyobaki, aliandika hivyo. Maneno hayo yaliibua gumzo huku wengine wakimtaka apumzike kwa amani, kwani kuandika maneno mafupi ya Kiingereza yaliyoandikwa RIP maana yake rest in peace. Mavoko alifanya mahojiano na Mwananchi Digital akawa amesema hivi: mfano leo ni siku ya Alhamisi, yani anazungumzia hapo jana, siku ambayo amefanya interview. Ni wazi kwamba hakuna Alhamisi nyingine kama hii itakayojirudia. Ndicho nilichokuwa ninamaanisha wakati naandika ujumbe huo, na mbona ni vitu vinaimbwa kwenye nyimbo mbalimbali, vinaandikwa kwenye vitabu, labda kwa kuwa wengi wetu sio wapenzi wa kusoma. Lakini pia akaongeza, lakini kwa wengine wanaojua kuchanganua mambo, nina imani wanaposoma neno kwa neno wanalielewa nini namaanisha, na hao wanadhani labda nilikuwa nataka kufa. Wapi niliaga kuwa na kufa, alioji Rich Mavoko. So alipoulizwa kama ujumbe huo au kuleta athari kwa ndugu na watu wake wa karibu, amesema hakupata usumbufu wowote kwa kuwa wanaomjua hawakuwa na wasiwasi naye kwamba kuna jambo linalomsumbua. Lakini pia alitumia fursa hiyo kuwaeleza mashabiki wake kuwa yuko vizuri na kuwaomba waendelee kumuunga mkono katika kazi zake. Rich Mavoko ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu nchini Tanzania, lakini pia ni mmoja aliyeko katika lebo ya WCB Wasafi inayoongozwa na Diamond Platnumz. So, naitwa Eleki Msuya kupitia ukurasa wangu wa Instagram Eleki Msuya Official, na kusubscribe, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.